Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Hicho kitu hakiwezekani bwana. Hicho kitu hakiwezekani bwana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Fanya kazi kwa kutumia akili.
Wewe Nyange achukue nyota za watu.
Nyota za watu anachukua wapi? Nani ana uhakika kama mtu anachukua nyota? Kwanza nyota ya wewe ulishawahi kuiona nyota ya mtu? Kwa sababu huyu tangu tulivyoambiwa kwamba si Freemason imeisha. Tukaja sisi tukaambiwa si nani mchawi ameisha. Si anachukua nyota za watu ameisha. Hii nyota ya watu hii kuchukua nyota sio leo. Imeanza muda mrefu sana, katikati ikapungua, naona imerudi tena anachukua nyota za watu. Sio kuchukua nyota za watu, ni mipango. Lazima uwe na watu. Ule na watu. Diamond ana mzunguko mkubwa wa watu. Usimwone Diamond kama Diamond. Diamond ana watu wamemzunguka. Huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi, huyu anashauri hichi, jamani tufanye hivi, tufanye hivi, hapo ulipofikia fanya hivi, fanya hivi, maisha yanaenda. Kwamba watu wanategemeana, Babu Tale anamtegemea Diamond, Diamond anamtegemea Babu Tale. Wewe leo usingemjua Diamond bila Babu Tale, Babu Tale usingemjua bila Diamond. Nafikiri hata zile ubunge kule kupata kule kwao, pamoja na kwamba wanamfahamu, lakini kuwa na Diamond peke yake ile mara anaonekana yuko huko, anaonekana yuko huko, zile nani wanazozifanya kusaidia si mayatima na nini, na Babu Tale yupo, ile naye imempa nini, kama imempromote vile vile na yeye. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu lazima tutegemeane, lakini tuwaulize hawa wanamuziki ambao wao wanasema kwamba Diamond yuko hivi, Diamond analomba ni nini, wao wana mlolongo wa watu wengi kama vile alivyokuwa na Diamond. Kwa nini wao wako peke yao? Ni hivi ni huyu au ni wao ndio wenye roho mbaya? Kwa hiyo ni chuki tu kwamba yule dogo ameshapasua, ametoboa, maisha yake poa. Rayvanny pale alipo ndio sasa atuonyeshe ule uwezo wake ambao watu wanasema kwamba anao. Umeshanielewa? Tunataka sasa hivi ndo atuonyeshe sasa kwamba mimi pale nilipokuwa nilikuwa nimebanwa, lakini mimi nina uwezo na nilikuwa nayafanya pale ni mimi, sio Diamond. Kwa hiyo nimeshatoka, nimekaa pembeni. Sasa mnayaona haya, ndo tunataka wananchi atuonyeshe. Sasa asipotuonesha ikiwa kama Konde kila siku, mara leo kapiga picha kavaa ushanga, mara leo kafanya hivi, itakuwa sio. Tunataka atuonyeshe, atuonyeshe kazi, sio maneno.
Rayvanny. Rayvanny.
Huwezi kusema mimi niko juu, niko juu, niko juu kwa maneno. Uko juu kwa kazi. Fanya kazi, tuione kazi, sio maneno. Mondi anafanya kazi, watu tunaiona. Na sio sisi tunaiona malofa, mpaka watu wenye hela wanaiona. Kwa sababu Pepsi kutia mzigo pale sio mchezo kwa mtu kama yule pale. Wewe unaona mabango yote mjini huko unayaona. Kila unapokwenda mkubwa wao Mondi pale anagonga chupa. Sasa unafikiri kazi ndogo ile amefanya mpaka watu wanamkubali vile? Ina maana amefanya kazi. Umeona Nyange amefanya kazi.
Nyange.
Sasa na wao wengine wafanye kazi, wasio wanapiga makelele, mara kachukua nyota sijui nini. Mimi haiwezekani wewe Bakhresa eti aende kumpa mkono mtu muuza kanga pale Kariakoo, useme kachukua nyota za muuza kanga Kariakoo. Hicho kitu hakiwezekani bwana. Labda muuza kanga ndo achukue nyota ya Bakhresa. Yani tajiri tena achukue nyota ya Lofa. Yani sasa hapo anachukua nyota au anachukua balaa na mikosi.
Kirungi huyo.
Wewe umetoka huko, yani mna mambo mengi kichwani hata unachokifanya ukijui. Alafu yeye haiwezekani bwana. Ila Mondi atabaki kuwa juu mpaka watu wengine wafanye kazi zinazofanana na yeye.
We.
Kwa kazi, sio kwa maneno, kutuma watu sio wao wamponde hivi, wamtukane hivi, sio wafanye hivi, hawezi kufanikiwa.
Sasa anajiita msanii mkubwa, unaimba nyimbo Kitorondo.
Kwani wimbo maana yake nini kwanza?
Kanyaga kanyaga.
Kwani wimbo maana yake nini? Wimbo. Wimbo sasa wewe unavyofahamu wimbo ni nini? Unajua, sikiliza nikwambie, tatizo wa Tanzania wanashindwa kuelewa. Nyimbo zimegawanyika katika makundi haya matatu. Kuna nyimbo ya kufurahisha, kuna nyimbo ya kuelimisha, kuna nyimbo ya huzuni, kumtoa mtu kwenye huzuni na nini. Hizo nyimbo zinakuwa aina ngapi? Aina tatu. Sasa wewe inategemea kwamba unaimba nyimbo ya aina gani na kwa wakati gani. Sawa. Kwa hiyo inaangalia mwanamuziki inabidi aangalie soko. Soko sasa hivi liko wapi? Watu sasa hivi wanataka kupale, kufurahi.
Kubeng.
Watu unaimba nyimbo za kufurahisha. Ndio maana hata yule Mario akaimba acheni tu nilewe sijui nini, bia tamu nini. Haiwezekani wewe mtu yuko baa ana bia zake nne anagonga afu unamwimbia oh mademu acha bwana ukimwi. Si atakupiga na chupa. Wewe mtu ndo anajirusha hapo pembeni ana mtoto huko ana mtoto. Wewe mwambie bwana lete bia tunywe, lete watoto. Anaona yes. Hapa mimi nimefurahi. Unaona?
Bia tamu.
Sawa sawa na ukaenda msibani, huwezi kuimba nyimbo za kwenye bia tamu, lazima uimbe nyimbo za mapambio kwenye msiba. Kwa hiyo wewe Diamond ukiimba si Kitorondo si nini nini, nyimbo za kufurahi, nyimbo za kupale, watu wanafurahi. Kwa hiyo sasa ameangalia soko, kule ndio lilipo soko, kule ndio lilipo hela. Na hilo ndio tatizo la wanamuziki wenu hao. Ndio maana unamuona yule jamaa mchawi. Yule jamaa anaangalia watu sasa hivi wameelemea wapi? Wapo huku, na yeye ndo anaenda huko huko, anapiga hela. Umeshaona?
Oh, hao watu wako huku, anaenda huku anapiga hela. Sasa wewe kaa msifie sijui rais kajenga madaraja sijui nani, watu na pumbavu zako wewe bwana, wewe madaraja sisi tunayaona hapo kila siku bwana. Kwa sababu mtu ana kashavurugwa mtu. Inatakiwa wewe sasa umtoe yale yaliyovurugiwa yake umweke katika hali yake iwe ya kawaida, naye ajione kwamba na mimi binadamu relax. Sasa wewe hakuna Mtanzania utamwimbia nyimbo ya siasa sasa hivi akakusikiliza. Au umwambie nyimbo si sensa na nini na nini. Yaani ile tabakia kwenye mangonjela tu na kwenye nani kama hizo mikutano itwe. Na ndio maana hata kwenye mikutano yenyewe utakuta anaitwa Sholo Mwamba. Kwa nini unafikiri anaitwa Sholo Mwamba, anaitwa yule nani yule mwingine yule nani yule Dulla Makabila?
Dulla Makabila.
Unafikiri kwa nini?
Amsha amsha.
Amsha amsha. Umeona?
Timu wa vumbi.
Timu wa vumbi. Wala jamani yeye leo sensa lakini Dulla Makabila atakuwepo. Watu wanaenda kwa Dulla Makabila. Alafu baadaye hapo ndo zungumzia habari yako ya sensa. Ndio watu zitafanyaje? Zitaingia kichwani. Haiwezekani wewe umeweka manani pale basi wananchi muje hapa sijui sensa, sijui nini. Wewe si unaona kaka michango ya nani ya damu inavodololaga? Jamani damu njoni mchangie, watu Kariakoo wanapita Lakini wewe tia pale Dulla Makabila pale. Tia nani hapo unaambia jamani huku mnacheza Dulla Makabila hapo damu pale changieni uone kama zitavojaa pale.
Watu wanajaa.
Watu watachanga sana damu. Umeona?
Mzee Kilungi, tumezungumza vitu vingi sana. Mpe neno moja Rayvanny, Viva ni boy.
Mimi neno langu afanye kazi.
Rayvanny.
Yes, afanye kazi, asiwe anasikia maneno ya watu kwamba oh wewe uko juu sana. Nini? Watu wanaweza kumpandisha kwa maneno, alafu yeye akabweteka akabaki pale alipo na akaja akapotea kabisa.
We.
Kaka Rich Mavoko yuko wapi?
Haonekani eh?
Rich Mavoko yuko wapi? Si ndio yule alikuwa anasema Diamond anamuonea, akambana, si nini nini, si nini. Lakini Rich Mavoko alivyokuwa kwa Wasafi pale, kila mtu alikuwa anajua kwamba huyu Rich Mavoko anaimba. Haya amefanya nini mpaka sasa hivi? Amepotea. Kwamba kuna watu unaweza ukaona mimi hao wananipenda, lakini kumbe ndo wanaamua kukuangusha. Unajua kumwangusha mtu kwa staili nyingi. Kwa hiyo namwambia Rayvanny, hao watu hao kama anao wanaomshauri, naye mwenyewe anakwambia za kuambiwa changanya na za kwako. Yaani akili za kuambiwa changanya na za kwako. Umeona? Kwa hiyo afanye kazi. Yaani yeye asisikie maneno kwamba yeye yuko juu akajiona kweli yuko juu. Afanye kazi na kazi kweli tuione. Kama kweli alichukua ile tuzo ya huko Ulaya huko sijui Marekani sijui si ni Amerika ndo yote hiyo hiyo. Tuione ile tuzo sasa kwamba aliichukua kule Wasafi, kwamba mimi ndo nilisababisha ipatikane ile tuzo, na kwa kukuthibitishia hilo huku nilipokuja nimeichukua tena.
Ninayo hii.
Ninayo hii.
Kwenye kabati vimbe pale.
Hapa zinajaa matuzo pale.
Next level.
Sio inakuwa maneno maneno alafu naye anakuja anapotea. Sio.
Pamoja sana mzee wangu Kilungi.
Shukrani. Asante.
Pamoja sana.
Poa poa.
Akifa Diamond, akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava. Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Hicho kitu hakiwezekani bwana. Hicho kitu hakiwezekani bwana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.